Tukumbuke tafadhali.
Na mtazamaji, wito umetolewa kwa serikali kufanya utafiti kuhusiana na chanzo cha visa vingi vya ulemavu katika kaunti ya Kilifi. Wakazi wa kijiji cha Mpirani huko Magarini wanakishirikiana na watu walio na aina tofauti ya ulemavu, huku ikibainika kwamba 10% ya wakazi kijijini humo wana ulemavu wa aina tofauti. Inadaiwa kwamba huenda idadi hii ikawa kubwa kuliko 10%, kwani wengi wanasemekana kufungiwa nyumbani na familia zao.
Kuna walemavu wengi hata wanafika hata 500, watoto na wamama na wababa. Hiyo changamoto iko inatukumba sana. Hata wakina mama na wakina baba hawawezi kwenda kujitafutia, maana hawezi kutoka, maana ukitoka mlemavu unamuacha peke yake. Hiyo ndio shida. Na mimi niko na wasimamia kama child huku Magarini, niko na wasimamia, lakini sasa ile shida ni ngumu na bado kupata usaidizi wowote.
Ni miguu na mikono hii kuhoroka hivi, hawezi hata kushika,
Hii mifupa kuluma, hii mifupa na misiha nayo kuluma.
na ile misuli ile ndio ambao hiyo basi akikosa dawa basi hawezi hata nimfanye kumshika na kumgeuza.
Inasikitisha sana kuona ile idadi ya watu walemavu walio katika hiki kijiji kimoja. Nimetembea tembea na nikaona watoto, kina mama, kina baba wakiwa na ulemavu wa aina tofauti tofauti, na hata hawa wakazi wa hapa hawezi sema ile haswa chanzo cha huu ulemavu ni nini, kwa sababu pia ukiangalia mazingira, ukiangalia pengine useme pengine kuna kiwanda ambayo inatoa explosive, ama pengine kuna mto, kuna maji pengine wanatumia ambayo yako contaminated, hiyo hakuna.
Na mpango wa miaka 5 ambao una mbinu tofauti za kukabiliana na swala la ukeketaji katika kaunti ya Samburu umezinduliwa kupitia ushirikiano kati